So today we were delighted to welcome the Prime Minister and other ministers to our headquarters here at Citi. We had a very good discussion about the mutual work that we've been doing, we at Citi and with the government, to help them finance their operations and work on other matters as well. And it was a very productive exchange of views. And we couldn't be more pleased with the almost 40 years of work and relationship that we have built with Tanzania, and we look forward to 40 more years.
Citibank inafanya kazi nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 35, na Citibank imefanya kazi kubwa ya ushauri wa mambo ya kifedha kwa mabenki yetu kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na imeshiriki katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nasema imeshiriki katika ujenzi wa uchumi kwenye taifa letu kwa sababu wamekuwa pia wakishiriki kwenye mipango ya maendeleo ya nchi pale ambako tunahitaji ushauri wa kifedha, upatikanaji wa fedha kwa njia ya mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha duniani za kimataifa. Citibank imekuwa inashiriki. Mkurugenzi wa Citibank Tanzania amekuwa akituwakilisha vizuri sana kwa kuieleza Citibank mahitaji yetu hasa kwenye bajeti yetu ya serikali. Wameshiriki kamilifu kwenye bajeti ya serikali kwa kuiongezea uwezo na kufanya taifa liweze kupanga mipango yake. Lakini pia Citibank wameshiriki katika kufadhili miradi mikubwa inayoendeshwa nchini. Mfano SGR, wamechukua kipande cha moja kati ya lots zetu kwenye ujenzi wa SGR, nao pia wanafadhili kwa kukopesha makampuni ambayo yanajenga reli yetu. Lakini pia wameshiriki katika kila mpango ambao sisi tunaupanga na ambao tunauona kwamba una namna ambayo ni ngumu kutekeleza. Mchango huu ni mkubwa kwa Citibank. Tumekutana nao, tumezungumza nao, wameonyesha nia ya kuendelea kushirikiana na Tanzania, na sisi tumeendelea kuwakaribisha na tumewahakikishia kuwapa ushirikiano wakati wote.